أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. أنا العبد الذي يضحى حزينا على
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin. Amma ba'd. Katika msururu wa kitabu chetu tunachokisoma hapa, kitabu cha Muqaddimatul Hadhramiyya fi fiqhi sadati Shafi'iyya, tukiwa katika mlango wa haji. Leo tuko katika safha ya 624, 624 safha. Yaqulu almuallif rahimahullah: الثالث أمن الطريق، الرابع وجود الزاد والماء في المواضع المعتادة حمله منها بثمن مثله وهو اللائق به. طيب, haya ni masala mazima yanayoambatana na shurut wujubul hajj. Shurut wujubul hajj, sharti za kupaswa mtu kutekeleza ibada ya haji. Kuna tabaa nyingine hapo, lete nikufungulie labda. Ushaipata? Sharti wujubul haji ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tuko ya tatu leo. Angalia shurutu wujubul haji, amnu tariq ambao ni sharti ya tatu. Ushaiona katika hiyo tabaa nyingine, hicho kitabu kingine. Tayib, jazakallahu khair. Katika shurutu za wujubul haji tulisema ya kwanza kabisa ni alislam walhurriya wataklif walistitaa. Sawa, hizo ni katika shurutu wujubul hajj: alislam walhurriya wataklif walistitaa. Istitaa ndo ina shurut. Sharti ya mwisho ambao ni uwezo wa kwenda haji. Katika sharti za mtu kuwa na uwezo, ya kwanza ni al-awwal wujudu zadi. Mtu anazingatiwa kuwa na uwezo wa kwenda haji, shukran. Wa kwanza ni kupata nini? Azadi. Tukasema wa kwanza, sharti ya kwanza. Sharti ya pili wujudu rahila katika istitaa. Sharti ya pili ya istitaa ni wujudu rahila, tukasoma tukaeleza kwa urefu. Sharti ya tatu leo katika sharti ya al-istitaa amnu tariq, ni kuaminika nini? Njia. Mwenyezi Mungu aliposema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Hiyo man istataa ndio tu katika sharti za istitaa. Sharti za istitaa tumesema ya kwanza ni wujudu zadi, kupata maandalizi dhihaban wa iyaba, maandalizi yatakao kuwezesha wewe ya tikiti, ya hoteli, ya chakula, ya maandalizi yatakao kuwa kutosheleza wewe kwa watu wako hapa nyumbani, wale utakaowaacha mkeo, watoto wako, ujira wa nyumba utakaowaacha mkeo na watoto wako, malipo ya mfanyikazi, tukayaeleza kwa urefu. Ujudu zadi dhihaban wa iyaba iko katika sharti ya al-istitaa, hiyo ya kwanza. Ya pili wujudu rahila, kupata kipando. Kipando liman kana bainahu wa baina Makka marhala tay, yule ambaye itakuwa baina yake yeye na Maka kuna marhala mangapi? Mawili. Tukaeleza virefu, marhala mawili ni masafatul qasri kwa zipimo za ulama walizotaja zile farasikhi na maili na zipimo zote tukazieleza kwa urefu. Hiyo ni sharti ya pili. Leo tuko katika sharti ya tatu ya al-istitaa. Neno istitaa, sharti ya tatu ni amnu tariq, ni kuaminika njia. Lazima njia iwe na amani.
Njia ya itakayokufikisha wewe Maka, kuna njia nyingi. Kuna njia ya bahari, kuna njia ya anga na kuna njia ya nini? Ya ardhi. Katika hizi njia zote tatu ni sharti kuwe na amani. Bahari ina machafuko yake. Ikiwa tutaka kwenda haji na ni siku za kusi, mivua mingi, bahari yafanya fujo, basi hakuaminiki kutoka na vyombo kuingia baharini, basi pale istitwaa hakuna. Bahari yachemka June na Julai, na lazima tuondoke hii June au tuondoke hii Julai. Vimbunga vingi, hatari nyingi baharini, hakuna ni kutia mkono izani. Kwa hivyo pale huambiwi safiri wakati kama ule, na safari zina majira yake, kwa sababu haji ina siku zake maalum, alhaju ashhurun maalumat. Sasa huambiwi ni lazima uingie baharini, hata kama utakwenda kufa baharini utakuwa umekufa. Wala tulqu biaidikum ila tahaluka. Njia nyingine atakao kufikisha haji ni njia ya barabara. Huna budi wewe katika kusafiri kwako lazima upite Uganda, na Uganda kumechafuka, barabara hazipitiki, magari yachomwa, watu wapigwa vita, au huko mbele barabara zimekatika, hakuna namna ya kuweza kupita wewe kuunganisha safari yako. Sasa itakuwaje? Njia haina amani. Au katika njia ya barabara kuna majambazi ambao wanapora watu na kuua, hakuna uaminifu, yani njia haina amani, ni kubahatisha, na mara nyingi kutotokezea maafa. Basi pale sharti ya alistitaa imefanyaje? Imekosekana, hujalazimika kwenda haji. Njia ya angani, angani yanga zimeharibika. Mwezi huu serikali zote zimetoa matangazo bwana, janga liko bovu, kuna hewa nyingine inayopatikana katika yanga, mtu akiruka yuenda kufa kabisa. Sasa na hatuna budi tuondoke leo na kesho na kesho kutwa ndo tuwahi haji, tafanyaje sasa? Kuna istitaa, kwa sababu amnu tariki imefanyaje? Imekosekana. Lazima katika safari yako ya haji kupatikane amnu tariq kwa njia yoyote, utasafiri salama kwa njia ambayo kwamba hutarajii kupata madhara. Likitokezea ni jambo limetokezea kama ajali, lakini so wajua kwamba kuna shida hii na shida hii itatokezea, yani kwamba watarajia shida hii itokezee kisha na uende ukaingie hapo. Istitaa, sharti ya alistitaa amnu tariq imekosekana, kwa hivyo hulazimiki kwenda haji. Arabiu, sharti ya nne ya alistitaa ya kuwa na uwezo ni ujudu zadi, ni kupata maandalizi, walmai, na maji, fil mawadhi'i almu'tadi, katika sehemu zilizozoeleka kupatikana chakula na maji. Leo safari safari za jangwani, lakini wajua kila ukienda kilomita kadhaa kuna kijiji utapata maji na chakula. Fil mawadhi'i almu'tadi, katika sehemu zilizo zoeleka. Yani wale wakisafiri zamani walikuwa wakijua masafa fulani, sehemu fulani utapatikana maji, masafa fulani ukipita njia fulani kuna kisima, ukipita sehemu fulani, walikuwa wajua zile njia zao, kama vile tunavyojua sisi tukiondoka hapo kuna Nairobi kuna Mtito Andrei, sio? Utaweka gari kando ule, kisha fil mawadhi almu'tad wajulikana. Au kama ni Mtito Andrei kuna junction pale ya Machakos, si ndio? Najulikana. Au kuna kwaitwaje pale Kavoi, kabla baada ya Voi kuna Makindu, si ndio? Kuna sehemu kama hizo yani. Sasa walikuwa wakisafiri kwa wanyama na kwa vipando, mangamia na mafarasi, walikuwa wazielewa zile njia na wanajua kwa masafa fulani, sehemu fulani utapata kitu fulani, fil mawadhi almu'tad. Kwa hiyo kwa mtu mwenye kwenda haji ni lazima awe na istitaa ya kupata azadi, maandalizi, walmai na mai, fil mawadhi almu'tadi, katika sehemu zilizozoeleka kupatikana vitu hizo. Fil mawadhi almu'tadi hamluhu minha bithamani mithlihi, awe atapata kwa thamani ya mfano wake. Kila sehemu akienda kile kitu chafaa kuuzwa thamani ile. Mafahamu? Ukijua kwamba wewe wasafiri wafika sehemu fulani, maji yanauzwa bei thamani inayofaa, tupa hii shilingi 100 ama shilingi 50 ni sawa, thamani mithlihi, yani thamani inayofanana. Lakini waambiwe tupa hii yauzwa 3000, sasa hiyo thamani mithli ya kutoka wapi? Hiyo ni ziada. Angalau ikiwa ni 50 basi haijapotea sana, ni thamani imezidi kidogo, haina neno.
Thamani mithli ni kwamba kile kitu kiko katika mizani ya ile bei yake, hakijatupa mpaka katika kuzidi thamani. Tuko pamoja? Kama mfano masala haya watu huelewa zaidi tukitaja mambo ya mahari. Tukitaja mambo ya nini? Ya mahari. Mahari mfano umemuoa mwanamke ukamuingilia na huku hamkuzungumza mahari utampa nini, kisha mwanamke kwa bwana nipa mahari yangu, ushamuingilia mahari yako kwa nini? Ah, basi mimi nitakupa shilingi 20,000. 20,000 unawazimu wewe. 20,000 kitu 20,000. Mwanamke akata, mimi kwetu huolewa vipi? Itarudi thamanu mithli, ni vile wanawake wanavoolewa kwao. Sasa utajipanga, ikiwa wao huolewa kwa dola, ujue mahari mithli kwao ni nini? Dola. Ikiwa wao huoana kwa dola, tena dola ina thamani, dola ngapi? Kama ni dola 5,000 basi ujue thamani yake dola 5,000. Kama ni dola 2,000 au kama ni Kenya shilling, tangine maharu mithli, khalati yake aliolewa vipi, dada yake aliolewa vipi, shangazi yake, sister zake, makazini zake, ndio thamanu mithli, yani itarejeshwa katika asli ile. Na thamanu mithli ni kwamba kuangalia kile kitu bei yake kinavyofaa kuuzwa. Kwa hivyo uwe utapata maji na chakula katika safari yako katika sehemu zilizozoeleka kubebwa hizo vyakula na maji kwa thamani ya mfano wake, sehemu ambazo kwamba watu hubeba vyakula maji kwa thamani ya mfano wake. Wa huwa laiqu bihi, na kile chakula na maji yawe ni laik kwake yeye, na ile thamani pia ni laik, imeswilihi kwa nani? Kwake yeye yule mwenye kusafiri safari ya haji. Wa fi dhalika almakan wa zaman, imeswilihi katika mahali hapo na katika zama hizo. Wa ala fi dabba, awe atapata pia chakula cha mnyama. Ule mnyama uliompanda huo una chakula chake, kila ukienda masafa uwe wapata. Fi kulli marhalatin, katika kila marhala, katika kila marhala, kila ukisonga ukienda katika masafa fulani, wajua kwamba maeneo fulani kupatikana chakula cha mnyama, kwa sababu ule mnyama uliomtumia katika kumpanda lazima na yeye ale. Kwa hiyo utakuwa na maandalizi ya kupata chakula cha ule mnyama uliompanda. Ikiwa utakwenda na mnyama akufie njiani, kisha na masafa ni marefu, huwezi kutembea wewe kwa miguu, ina maana na wewe pia utaangamia. Kwa lazima uwe unamwangalia ule mnyama pia. Angalia, Uislamu haukutunga wewe peke yako, mpaka mnyama unayemtumia pia umemwekea. Kwa hivyo ina maana wewe kama unaye mnyama kipando inacho, lakini hii njia nitakayoifuata mimi nikitembea masafa marefu, hakuna namna ya kupata chakula cha nani? Chakula cha nani? Cha mnyama, na mnyama huenda akafariki. Basi sharia inakwambia hauna istitaa, kwa sababu mnyama atafanyaje? Hauna chakula chake, na mnyama akifariki, na wewe je, utakuwaje? Pia utaingia matatani. Tuko pamoja? Tayib. Wala yajibu ala almar'ati, haya ni masala mengine sasa. Yaqulu almuallifu wala yajibu ala almar'ati, wala haimpasi haji mwanamke. Mwanamke halazimiki kwenda kufanya ibada ya haji isipokuwa kwa shuruti zake. Mwanamke ana sharti tofauti alizowekewa nani? Mwanaume. Na katika sharti ya mwanamke ni kwamba haimpasi haji illa in kharaja ma'aha zawjun, isipokuwa mwanamke akienda haji aende na nani? Na mumewe. Hafai kwenda peke yake. Mwanamke hafanyi haji peke yake. Mtume alihiji na wake zake. Kwa hiyo mwanamke haendi haji peke yake kwa sababu ya kuaminika nini? Fitna. Kuondosha nini? Fitna. Illa in kharaja ma'aha zawjun, isipokuwa akitoka aende haji afuatane na mvulie mumewe, au mahramun, au maharimu yake, aende na maharimu yake, brother yake, sio cousin yake. Cousin si maharim, hata kama wamelelewa pamoja, wameishi pamoja, wameni pamoja, sio hafaa kumuoa kisheria, si maharim. Maharim ni yule ambaye hafai kufanyaje? Kukuoa. Mahram ni yule ambaye hafai kukuoa na maharimu yake. Mjomba, ami, au wote ni maharimu zako. Na kakako uliozaliwa na yeye baba mmoja au mama mmoja au baba tofauti mama tofauti, muhimu awe ni kakako kwa upande mmoja wa mzazi, huyo ni maharimu ambaye hafai kufanyaje? Kukuoa. Mtoto wako, Mtu ana mtoto wake barobaro, ni maharimu yake, hafai kumuoa. Kwa hiyo hawa ndio wanaofaa kupeleka wapi? Haji. Tena walau bi ujra, hata kama nkuwalipa, sio kupeleka haji wa kujitolea kwamba bwana atakwenda haji basi mimi gharama zangu za kupanda ndege na kujilipia hoteli nilipe mimi gharama. Wewe mwanamke ndio ulipe zile gharama, walau bi ujra, hata kama kwa nini? Kwa kumlipa ule mahram. Tuko pamoja? Umlipe wewe ule mahram ndio uende na yeye, au kama yeye mwenyewe yuaenda na wewe mwaenda, basi takuwa haya, basi zile gharama zitakuondokea. Au kama yeye mwenyewe ana imani na wewe, bwana wewe waenda na mimi pia nitakwenda kufanya ibada hiyo ya haji, basi twende, gharama zangu nitalipa mwenyewe, fa ahlan. Tayib, mwanamke hapaswi na haji isipokuwa akipata mume, aende na mumewe au maharamu yake au niswatun thiqat, au aende na kundi la wanawake, kama hivyo wanavyokwenda siku hizi. Wingi hakuna endao na mumewe wala hakuna endao na maharamu yake, lakini katika yale makundi hivi system zilizoko wingi huenda na nani? Na nisaun thiqat. Kuna wanawake katika kundi moja, pengine kuna wanawake 10, 15, basi ile iko sawa. Ndio hii ya tatu, Mwenyezi Mungu amewapa nafasi wanawake katika hili, au niswatun thiqatun, au wanawake ambao lakini kwa sharti wawe ni wanawake ambao ni masaliha, wanawake ambao ni wanawake wema waaminifu. Kuna wanawake subhanallah, hata si waaminifu, huwezi kumtia nyumbani kwako, atakutolea tu shekh, atakutolea mkeo ambao mkeo maskini sio kutoka, lakini atakutolea, atakuingizia mtu ambaye sio kuingizwa ndani ya nyumba. Lakini wanawake wengine kuna grupu za wanawake wahuni kwa ujumla, tuseme namna hii. Sasa so enda haji huyu fuateni na wanawake wahuni. Wanawake lazima kuwa na sharti nisaun thiqat, wenye kuaminika, waaminifu, yani katika kuchunga hishma ya uke wao, kuchunga hishma ya dini yao, wanaifa na Mola wao na uchamungu wao, ufahamu, si wanawake wote tu. Tayib, au niswatun thiqatun, au wanawake waaminifu. Alkhamisu, sharti ya tano katika shurutul istitaa. Tuko pamoja? Hizi ni shurutul alistitaa. Sharti ya tano, an yathbuta ala rahilati, ni aweze kupanda kile kipando vizuri, mtu awe na uwezo wa kukaa kwenye kile kipando. So ukipanda mara ushachoka, tabu, huwezi kwa sababu afya yako haifanyaje, haikuruhusu. An yathbuta ala rahilati, ni ule mwenye kwenda haji awe na uwezo wa kubakia kwenye kile kipando, kuthubutu vizuri, tena bila mashakatin shadida, basi na mashaka mazito, hiyo hakuna mashaka. Wala yajibu ala al-a'ma, wala haimpasi tongo. Tongo hapaswi kwenda haji, haji haimpasi tongo, illa idha wajada qaidan, isipokuwa na sharti tofauti. Tongo akipata qaidan, mwelekezaji mtu ambaye atamdirect panda. Sasa mmekulazia mnyama au mpande, twende haya, hapa tuko wapi? Tuzunguke hivi, au yamshika akimpeleka fanya tawafu, tuanza hapa, tawafu yaanza hapa, haya anza tawafu. Illa idha wajada qaidan. Hapa tuko Safa na Marwa, tunataka kuanza, tutaanza Jabalu Safa, tumesimama hapa, haya anza tia nia, twende. Illa idha wajada qaidan, isipokuwa akiwa atapata nani? Mwelekezaji mwenye kumuongoza katika ile ibada ya haji na katika ile safari yake yote. Tusiingie huku twende, wala anamuelekeza basi atalazimika. Na qaidan si lazima awe ni mtu wa kujitolea. Sisi maana katika dini huonekana mambo ya kujitolea tu. Ukiweza kwamba una uwezo, wewe ni tongo na una uwezo wa kwenda haji, umlipe mtu akupeleke, umlipe mtu akupeleke ufanye ile ibada, ukate tikiti mbili yako na yake, ulipe hoteli rumu mbili yako na yake, ulipe chakula mara mbili, chakula chako na chake umlipe, na huku ule kaida na ambao unamtukua kwenda kufanyisha ile ibada ya haji, waachie watu wake kamili, watu wa nyumbani kwake, makodi ya nyumba, malipo ya mfanyakazi, kama vile unavyoondoka ile sharti zote. Inatakiwa namna hiyo. Usione kama madamu mtongo basi mambo ya kujitolea tu. Bi ujra, Na ikiwa wewe mwenyewe utaona huu ni tongo, mimi bana ninao uwezo wangu, nitampeleka, nitajitolea, basi Mwenyezi Mungu wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu awapenda wale wenye kufanya nini? Ihsan, wenye kutenda wema Mwenyezi Mungu awapenda. Ni maarufu kubwa sana waifanya mbele ya Mwenyezi Mungu, ni jambo kubwa sana alifanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au wewe kama una tikiti ya kumwezesha tongo kwenda kufanya haji, basi ujue huu ni tongo, mlipie na mwenye kumpeleka pia kabisa. Usimtoe tikiti yake tu peke yake, ende hangaike, apotee, aumie, wewe utakuwa na masulia. Unajua huu ni tongo, wale kundi watampeleka, mlipie na mtu wake pia. Hawadamu enda na kundi fulani, basi wale kundi watamsimamia. Wale kundi watakaosimamia pia wasisitize, wape na kitu ziada kwamba bwana mjue hali yake ni hii, msimamie nini, kitu namna hiyo yani, ili uiepushe na ile dhima, sija akaenda kule pengine akatokea na matatizo, na wewe pia utakuwa umechangia. Tayib. Waman ajaza anil hajji binafsihi, na mtu yoyote, man ni ismul mausul na ni katika lugha ya ismul mausul ni katika zile maarifu saba, na baada kwamba ni katika zile maarif na ni katika alfadhul umum, katika masala ya usulul fiqh. Alfadhul umum, matamko yanayojulisha am, ikitamka ismu mausul popote yoyote, man, mtu yoyote, ni katika alfadhul umum. Man ajaza anil hajji binafsihi, atakayeshindwa yoyote kutekeleza haji kwa nafsi yake. Wewe mwenyewe umeshindwa, huna uwezo. Uwezo wa nini? Tuzungumzia masala ya istitaa. Na istitaa tumesema kuna istitaatul badaniya, uwezo wa kimwili, na istitaatul madiya, uwezo wa kinini, wa kifedha. Sasa hapa tunamkusudia ule ambaye hana uwezo wa kibadania, uwezo wa kimwili, hana uwezo, ni mzee, mgonjwa, pengine kwa mtu mzima kwa mgonjwa. Sasa waman ajaza anil haji binafsihi, yule mtu ambaye atashindwa kutekeleza haji kwa nafsi yake, wajaba alayhi alistinaba, wajaba ni lazima, alistinaba kuweka naibu aende amfanyie, mlipe mtu mwingine aende akufanyie wewe haji. Inkadara alayhi, inkadara alaiha bimali, ikiwa ana uwezo wa nini, wa kimali. Tafute mtu anaweza kwenda kukufanyia. Utakuta kuna mtu yuenda haji kila mwaka, kumbe kazi yake ufanyia watu, hafanyi yeye maskini, ufanyia watu, ulipo tu enda kafanya, enda kafanya, akapewa chakula chake na nyaya akafanyia. Tayib, wajaba alayhi alistinabatu, yapasa kuweka niaba mtu aende amfanyie ibada hiyo haji. In qadara alaiha, akiweza, bimalihi, kwa mali yake, atoe mali ende afanyie. Na kuna sharti ya ule mwenye kwenda kufanyia haji, si mtu yoyote, ni lazima katika sharti kwanza utafute mtu mwaminifu. So mpambe mtu bana enda haji, kumbe enda Dubai, anafanya shopping mwenyewe, hata habari hana. Watu ondoka ndo haji na kwamba ndo haji, hiyo ndo Dubai, hiyo ndo China mwenyewe. Wete mtu mwaminifu ambao utakuwa hapa na amani kwamba hii haji yangu itafanywa na huu ni mtu mcha Mungu na ni mtu wa kisawasawa. Maanake ile ni ibada, watarajia ibada yako iswihi ama isiswihi? Ha? Kwa kuwa wewe unataka kumuokoa la miraa kwenye maskani na kuvuta unga, useme basi huyu ndo nitampa enda nifanyie haji yangu bwana. Angalia mtu wa kisawasawa, kwa sababu ile ni ibada, na angalia mtu ambaye atakwenda kufanya ibada yako iwe na maana, iswihi. Unafahamu sio? Angalia mtu wa kisawasawa. Na katika sharti za mtu unayempeleka kwenda kufanya haji ni lazima yeye kwanza awe ashafanyaje? Ashafanya. Yeye ashahiji. Kama yeye hayahiji, basi ujue utakuwa umekula huu, atahiji ni yeye, ni yake, si yako. Ni yake ile akihiji, wewe una kitu. Utapata thawabu tu kwa umemuhijisha mtu, lakini ile hija haitakuwa ni nini? Faradhi haitakuondokea. Faradhi haitakuondokea, itakuwa bado wewe umelazimika kuhiji. Sawa? Kama wakati mmoja, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika haji, amsikia bwana mmoja asema labbaika an Shubruma, labbaika an Shubruma, labbaika an Shubruma. Mtume akamwambia malak, malak wa Shubruma, unani wewe na Shubruma?
Man Shubruma? Mtume akamuuliza man Shubruma, nani Shubruma? Akamwambia innahu qaribun li, katika riwaya, au innahu akhun li, akamwambia huyo ni jamaa yangu wa karibu katika riwaya, au riwaya nyingine innahu akhun li, alikuwa ni ndugu yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hal hajjatta an nafsika, wewe wamuhijia Shubruma, je wewe mwenyewe umehiji nafsi yako? Kwa sababu Mtume katika umri wake hija alifanya mara. Sasa alijua tu huyu umuhijia mtu, yeye amehiji, sababu ndio hija ya kwanza ninahiji, na hawa watu niko nao katika haji, na wao pia ndio hija yao ya hal hajjatta an nafsika katika Uislamu. Katika wakati kabla Uislamu, yani kuhiji Mtume hija vile alivyofundisha masahaba inavyofaa kuhiji kwa arkan na shurut na sunan, ilikuwa watu wakifanya haji, lakini sio ile haji ambayo ameifundisha yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko pamoja? Je, Mtume akamuuliza hal hajjatta an nafsika, je wewe ushahiji? Akamwambia la. Yule sahaba akamwambia Mtume la, mimi sijahiji. Mtume sallam akamwambia basi haji an nafsika, hiji kwanza hija yako wewe, thumma hajja an Shubruma, kisha baadaye mwakani ndo umfanyie hija nani? Umfanyie ho Shubruma hija. Kwa hivyo ina maana hadithi hii, ikiwa wewe hujafanya haji huswihi kumfanyia nani mwingine. Haji ni ujifanyie wewe kwanza, lazima wewe mwenye kumfanyia kwa istinaba wewe umeshafanya haji. Au biman yuti'uhu, au ampeleke yule mtu atakayekuwa anamtii yeye kwa niaba ya kwenda kumfanyia haji. Illa idha kana bainahu wa baina Makka masafati alqasri, hataweka niaba yule ambaye ameshindwa kwenda kufanya ibada ya haji, hataweka niaba ikiwa baina yake yeye pale alipo na baina ya Makka duna masafati alqasri, ni chini ya masafa ya kukusuru nini swala. Masafa hayafiki masafa ya kukusuru swala ambayo tulisema ni kilomita 80, 84 hapo. Ikiwa haifiki hizo kilomita hizo masafa ya kukusuru swala, basi wewe hujaruhusika kuweka niaba ya mtu mwenye kwenda kufanya nini haji, lazima uende wewe. Fayalzamuhu, anasema mwenye kitabu, fayalzamuhu, itamlazimu yeye an yahujja binafsihi, ahiji, afanye hija yeye mwenyewe. Masala tujiulize, je, mtu ambaye amekuwa na uwezo badania, amekuwa na uwezo madia wa kimali, kisha asifanye haji hata tawaffathu almaut, mpaka akafa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote mwenye kuwa na uwezo falam yahuj, asende kufanya ibada ya nini ya haji, akitaka afe Myahudi ama akitaka afe nani Mnaswara. Manake haji ni nguzo, Sheikh. Ukiwa utakuwa una kudra, mali, unao uwezo na usende kufanya ibada ya haji, maana yake wewe kama hujatekeleza nguzo uliokuwa umewajibika kuitekeleza katika Uislamu. Ukitaka ufe Yahudia ama ufe nani Nasrania, kuonyesha uzito wa mtu kuona nafasi na asende kutekeleza ibada ya haji. Saa nyingine ni uvivu tu wa kuona kwamba mimi nikienda biashara yangu itaanguka mwezi mzima, niwe kusiko, mambo yangu yatapangwa na nani? Basi nitakwenda mwakani, mwakani, nitakwenda mwakani, mwakani, wajua safarini na programu hii, nitakwenda mwakani. Miaka yapita, wewe kila mwaka nitakwenda mwakani. Sasa ni hatari. Patiliza kwa wakati ulionao, uifanye, utoe dhima hii, ni mara moja tu. Umri fil umri marra, fil umri marra. Mtu afanye haraka sana aiepushe dhima hii kwa Mola wake. Sasa mtu ambaye atafikiwa na hali hii akafa na akawa ana uwezo wa kifedha wa kimwili na akawa hakufanya haji, je, hukumu yake ni ipi? Ulama wanasema hukumu yake katika mali yake yale aliyoata atengewe kiasi cha kutekeleza ibada ya nani? Ya haji. Kama mfano ameata pesa kadhaa, haji ni pesa ngapi? Angaliwe haji bwana, siku hizi ni milioni 1, basi itolewe 1,500,000. Zile 500,000 zitamgharamia huyu mtu gharama zake nyumbani kwake, chakula chake, nini yake. Haya, hizi ni gharama za haji. Apewe mtu aende afanyaje?
Amfanyie haji, madamu ameacha nini? Mali. Lakini kama hakuacha mali, ni maana alikuwa hana uwezo. Mtu aliyokufa alikuwa na uwezo wa mali na kwenda haji hakwenda, basi atafanyiwa na warithi wake. Na warithi kwenda kumfanyia, sio atafanya yeye warithi kwa pesa yake yeye mfukoni, kwa sababu ule mbabangu, afanye kutoka kwa mali ya nani? Yale aloacha, itengwe tarika fulani. Na ikiwa utamfanyia kwa mali yako umfanyie babako, basi ni sawa, lakini sahihi ni mali yake aloacha kutolewe kiasi cha kwenda kumfanyia ibada nini? Ya haji.
Alikuwa na mali hakuhiji, amfilisika ndo akufa.
Alikuwa na mali hakufanya ibada ya haji mpaka kafilisika, amekufa akiwa
Hakuhiji, hakuhiji na alikuwa na uwezo kuhiji.
alikuwa na uwezo wa kwenda kuhiji, hakuhiji. Miaka 10 yeye alikuwa na uwezo, anao nafasi, kisha baadaye akafilisika miaka 10 mingine akawa hana uwezo. Hukumu yake ni ipi? Mwenyezi Mungu ndo atamhukumu, kwa sababu ikiwa amekufa na uwezo, sisi tumeambiwa hukumu ya warithi wake afanyaje? Amfanyie. Sasa amekufa hana uwezo, basi sisi hatuna cha kumfanyia. Lakini kuna kipindi kilimpitia cha miaka alikuwa na uwezo, na kipindi kile yeye hakutekeleza ile ibada, hukumu yake iko kwa nani? Mwenyezi Mungu ndo atamhukumu hukumu yake. Mwenyezi Mungu inshaa adhabahu wa inshaa ghafara lahu, akitaka atamwadhibu na akitaka atafanyaje? Atamsamehe. Huenda pengine hakufanya haji, lakini kuna amali nyingine mzuri mzuri kubwa akazifanya, kumkirimu mamake, kumwangalia wazazi wake, kuunganisha familia yake, kuunganisha, kusaidia watu, akawa ana amali nyingi amezifanya mzuri mzuri. Hii hakufanya hii kwa amali zile, basi na nia yake ilikuwa mzuri, huenda Mwenyezi Mungu akafanyaje? Akamsamehe. Na ikiwa pengine nia yake ilikuwa mbaya, haji nini, basi Mwenyezi Mungu ndio ajuae. Inshaa adhabahu wa inshaa ghafara lahu, akitaka Allah atamsamehe mja kama huyo, na akitaka atamuadhibu. Ni lazima haji afanyiwe kwa aliyokufa akiwa na mali. Ameata mali, haji ni lazima afanyiwe.
Sasa yule ambaye kwenda kufanyia na hajafanya haji
Yule ambaye ataenda kumfanyia huyu maiti aliyofariki, je, mwenyewe hajafanya, haiswi kumfanyia mwingine mpaka ufanye wewe kwanza, kama tulivyotanguliza kusema, lazima atakayelipwa kwenda kufanya ile haji, kama ni warith au kama ni mtu mwingine wa kando, lazima awe yeye ashafanya ile ibada ya haji. Shukran. Tayib, hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa yule ambaye amekufa na alikuwa na uwezo hakufanya haji, atafanyiwa kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke mmoja, mwanamke alimfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna ummi matat, mamangu amekufa. Wakana, na alikuwa mamake anatia azma ya kwenda kufanya nini? Kufanya haji, lakini amekufa kabla ya kufanya nini? Ya kufanya. Afa ahujja anhu ya Rasulullah, je, nimfanyie hiyo haji? Mwanamke amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam, mfanyie. Akamwambia afaraaiti, waonaje yule mwanamke, lau kana li ummiki ala ummiki dainun, lau mamako ingekuwa na deni lolote adaiwa, akunti qadhitihi, ungekuwa wewe je ni mwenye kufanyaje kuilipa? Mwanamke akasema qalat naam. Yule mwanamke alimuuliza Mtume akasema ndiyo, mamangu kama ana deni adaiwa na mtu yoyote na amekufa, ningefanyaje mimi? Ningemlipia. Qalat naam, ningemlipia ya Rasulullah. Qal, akasema Mtume, fallahu ahaqqu bilwafa. Katika riwaya nyingine, fadainullahi ahaqqu bilwafa, fadainullahi ahaqqu an taqdhihi. Katika riwaya nyingine, ni kwamba Mwenyezi Mungu ana haki kulipwa zaidi, ahaqqu bilwafa, ana haki zaidi kulipwa.
Katika riwaya nyingine, deni la Mwenyezi Mungu una haki zaidi ufanyeje? Ulilipe. Kwa hivyo huyo alokufa akiwa hajahiji na amekuwa na uwezo, lile nini? Ni deni la Mwenyezi Mungu na lina haki zaidi kufanyaje? Kulipwa deni kama lile. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun yuhrimu bil umrati kulla waqtin, huhirimiwa ibada hii ya umra kulla waqtin, kila wakati. Neno yuhrimu bimaana yunwa bi a'mali al-umra, mtu aweza kutia nia kufanya amali za umra kulla wakati, wakati wote, asubuhi, jioni, mchana, Jumamosi, Jumapili, katika mwezi wa Dhulqaada, Shawwal, Muharram, Safar, Rajab, Ramadhan, miezi yote, kula wakati, yani wakati wote, hata usiku, hata mchana, hata jioni, hata asubuhi, kula wakati, sawa, katika miezi yoyote, Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, kula wakati, Ramadhan, waweza kutia nia ya nini? Ya umra. Wa bilhaji, lakini na wayuhrimu bilhaji, yani mtu hutia nia ya haji fi ashhurihi, haji iko katika miezi yake. Haiwezi kutia nia, huwezi kutia nia ya haji isipokuwa nia ya haji itaswihi kwa kuwa wewe umehirimia haji ukiwa utatia nia ndani ya miezi ya nini? Ya haji. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema alhajju ashhurun ma'lumat, haji hakuna siku zote ni haji, haji ni miezi maalum. Umra lakini siku zote ni umra. Waweza kufanya hata umra mbili kwa siku, hata umra tatu, hata umra kila swala ukafanya umra. Adhuhuri ukafanya umra, asubuhi ukafanya umra, jioni asri ukafanya umra. Unao ruhusa hiyo. Taib. Lakini haji ni kwa miezi maalum. Wahia, na hiyo miezi ya haji, Shawwalun, ni kuanzia Shawwal baada Ramadhan. Tena ulama wanasema si Shawwal kwa kuwa ni siku ya kwanza ama siku ya pili, la. Shawwal inda ru'yatil hilal al-Eid, siku ile ukionekana mwezi wa nini? Wa Eid, jioni tutoka Ramadhani, hii ni Ramadhani, jioni tuangalia mwezi ule tumeuona, ushaonekana, basi ishaingia Shawwal, basi yajuzu laka al-ihramu bil hajj. Usiku ule watu waswali, wafaa wewe kutia nia ya kuswali nini ya madamu Shawwal ishafanyaje, ishaingia, Shawwal ishaingia. Wa hiya Shawwalun, mwezi wa kwanza ni mwezi wa Shawwal, wa Dhulqa'da, na Dhulqa'da, wa ashri min Dhulhijja, na siku 10 za mfungo tatu. Kwa hiyo ni miezi miwili na siku 10. Hiyo ashhurun alhajju ashhurun ma'lumat ni miezi miwili na siku 10, ndio alhajju ashhurun ma'lumat. Takriban ni siku 70. Kwa masiku tukizihesabu itakuwa ni siku 70. Falau ahrama bihi fi ghairi waqtihi, lao mtu atatia nia ya haji fi ghairi waqtihi, usiokuwa wakati wa haji, kama sasa hivi huu ni mfungo tisia Rajabu tena ingia, wewe ukatia nia ya haji hukumu yake itakuwaje? In aqada umratan. Muallifu alkitab anasema katika fiqh sharia itakuwa ile si haji ni umra, haitaswi kuwa ni haji. In aqada automatic itakuwa itabadilika, itakuwa nini? Itakuwa ni umra. Wazi? Kama mfano Mwenyezi Mungu hapendi amali zetu ziharibike, apenda amali zetu zisulihi, zitengee, usitoke patupu. Madamu una nia ya zuri, zuri lako ulifanyaje? Ulipate. Kama mfano ukaingia msikitini ukatia nia ya kuswali swala ya dhuhuri na wakati wa dhuhuri bado, ukaswali raka 4, ukipiga salamu ukitoka, msikia wadhini, kumbe swala ya dhuhuri alikuwa bado 1 hour nzima mmepita, mimi nimeswali.
Hukumu ya ile swala itakuwaje? Utapata madhambi. Madamu ulikuwa hujui ni wakati wa dhuhuri ama nini, ile swala utaandikiwa thawabu kwamba ina akada sunna, itafungamana kama umeswali swala nini, swala ya sunna, utapata thawabu za kuswali swala ya sunna. Nafikiri wazi. Tayib. Na vile vile katika nia ya umra, nia ya haji, ukaitia nia ya haji fi ghairi waktihi, isokuwa katika wakati wa haji, katika ile miezi yake na zile siku za haji, basi inaqada umratan, itafungamana kuwa hiyo ni nini? Ni umra. Waman kana bimakkata, na yule ambaye atakuwa ndani ya mji wa Maka, fayuhrimu bilhaji minha, hana haja ya kutoka kwenda kuhirimia haji nje ya Maka, atahirimia haji pale pale alipo nyumbani kwake, madamu uko ndani ya nini, ya Maka, utatia nia ya haji ndani ya rumu yako, labbaika hajja ya Rab, utatia nia ya haji nyumbani kwako, una haja ya kwenda kutafuta mikati, madamu wewe ni mkazi wa ndani ya mji wa Maka, haji utatia nia pale pale. Waman kana bimakkata fayuhrimu bilhaji minha, yule ambaye ni mtu uko ndani ya mji wa Maka atahirimia ibada yake ya haji pale pale ndani ya mji wa Maka, hana haja ya kutoka. Wa bil umrati, na katika umra kuhirimia ibada ya umra atahirimia adna alhilli. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahusia au ameelezea watu watie nia ya ibada ya umra. Ukiwa ndani ya Maka huwezi kutia nia ya umra na wewe uko ndani ya nyumba yako, tofauti na haji. Haji unaweza kuitia nia ya haji ukiwa ndani ya nyumba yako Maka, lakini umra lazima uende zile adna alhilli. Adna alhilli nafikiri ziko nne. Kuna Jirana, kuna Tan'im ambao ni Masjid Aisha, watu wengi wamezoea kwenda Masjid Aisha Tan'im. Kuna Hudaybia, Maza Mtume sallallahu alaihi wasallam alihalili umra yake pale sehemu ya nini, ya Hudaybia, ambapo Hudaybia kidogo ni mbali, ni nje ya Maka. Unaweza kwenda Hudaybia na kuna sehemu nyingine sikumbuki ambazo ni katika sehemu ambazo ni adna alhilli, zinaitwa adna alhilli, Jirana, Tan'im na vile vile Hudaybia. Ukiwa watakufanya umra ni uende moja katika sehemu hizo ndio utie nia ya umra, kisha urudi wapi? Urudi Maka, ambao katika zote karibu sana ni Tan'im na Maka. Tan'im ni karibu, Jirana kidogo ni mbali. Jirana ni baina Makka wa Taif. Sehemu Jirana ni sehemu iliyoko baina ya Maka na Taif, na iko mbali zaidi kuliko Tan'im, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika mji wa Maka pamoja na Sayyidatuna Aisha, akataka kufanya umra akiwa ndani ya Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, huwezi kuhirimia ndani ya mji wa Maka umra mpaka utoke uende sehemu ya Tan'im. Ndio Aisha akatoka kaenda wapi? Tan'im. Tan'im sasa hivi Aisha alipofika pale ndo akahirimia, akatia nia ya nini? Ya umra, ndo akarudi kuja kufanya nini? Kufanya umra. Kwa kuwa Aisha alifika pale Tan'im akatia nia ya umra akarudi. Sasa hii kumejengwa msikiti maarufu unaitwa Masjidu Aisha. Watu wengi waenda kuhirimia pale, walokwenda kina Zain na wengineo wapajua hapo mahali wanapohirimia ibada ya umra. Haji ukiwa ni mkazi wa Maka utahirimia pale pale ndani ya Maka. Umra huwezi kuhirimia umra ndani ya Maka hata kama wewe ni mkazi wa nini, uko ndani ya Maka, mpaka utoke uende kule Tan'im ndio utie umra, ufanyeje, urudi. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wa ghairu al-maki bil hajj
وصدته الأماني
tutaendelea inshallah. Wa ghairu al-maki yahrum bil hajj wal umra min al-miqat mpaka tutakapojaliwa inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قلقا.